Leo ni siku kabisa ambayo ni kubwa kwa tasnia ya burudani hapa Tanzania.
Sasa mic shuka kidogo.
Kwa kweli labda ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi, maana imekuwa ni kama surprise kubwa ambayo wasanii wamekaa na kucreate kubwa kama hivi.
Peleka mic usoni.
Ushawahi labda kufikiri kwamba kuna kitu kama hicho kitakuja kufanyika?
Hapana, kwa kweli, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kuwapa maono hawa watu waliokaa wakaandaa hiki kitu. Kwangu mimi ni kitu kikubwa mno, na kwangu ni surprise kubwa mno, na namshukuru Mungu amewapa maono, amewapa nini, ubunifu.
Ubunifu ya
Kwa hiyo tumeweza kukaa na nasikia siku zote nasema hawa watu hatuko nao kimwili, lakini kiroho tuko nao. Kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu hapa tulipo tuko naye, yuko pamoja nasi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na wapongeza sana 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 hawa watu waliobuni hiki kitu, na namshukuru sana mwanangu Steve Nyerere kwa maono yake, kwa ubunifu wake, akaandaa na kamati yake, kitu hiki kimeweza kufanyika vizuri. Mimi nafikiri tangu nihamie Dar es Salaam na tangu nipate msiba, mimi na misiba miwili ya Steven na Seti.
Seti.
Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kuona kitu kama hiki. Leo baada ya miaka 12 ya Steve Kanumba nakiona kitu kama hichi. Kwa kweli nawashukuru nawapongeza. Mimi kama mimi sina cha kusema, bali Mungu anauona moyo wangu. Nawaambia Mungu awabariki sana.
Steve ambaye ni pia wa jina wa mwanao Stephen Kanumba, labda ni moment gani ambayo unaikumbuka kwa wanao Seti pamoja na Kanumba?
Uwepo wao kwa kweli namisi sana uwepo wao. Kwa hiyo ni mengi, lakini kikubwa uwepo wao naumisi sana.
Na pia ni msanii gani ambaye wa burudani hapa ambaye pia unamkumbuka kipindi labda alikuwa na kazi za Kanumba naye afariki, moment zile ambazo zishakutokeaga pale zamani, ni msanii yeyote labda?
Namuona pale maskini Sajuki, namkumbuka sana, nani huyu mzee Majuto, nawakumbuka sana.
Labda tu kwa huyu ambaye ame create kitu kama hichi, labda unamwambia kitu gani?
Mimi kama nilivyowaambia, nasema huyu aliyecreate kitu kama hiki, Mungu amemsaidia, amemsimamia, amempa maono, amekuwa mbunifu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana na namuomba asikatishwe tamaa na asikate tamaa. Kazi yote kizuri ukifanya kinakuwa na changamoto zake.
A A K P K P
Kwa hiyo zile changamoto azivumilie, asimame na Mungu, atashinda, na tayari kashashinda. Hili jambo limekuwa kubwa na linaenda kuwa kubwa zaidi ya hapa.
Master
Kwa hiyo namuomba akaze buti, Mungu amsimamie, na sisi tutamsupport.
Kinyope
Labda ni kitu gani ambacho labda ulikuwa unaweza kuzungumza labda kiongezeke katika kitu kama hichi, labda baadhi ya wasanii wengine ambao walikuwa na watoto ambao washafariki, walikuwa na watoto labda familia zao, unafikiri labda au kuna mfuko upite kwa wasanii ambao wapo hai wakusanye labda wapewe kama misaada familia zao, labda ushawaza kitu kama hicho?
Master Master Skate. Sijakuelewa. Hello. A A A.
Kwa kweli, kwa hilo unaniambia, mimi mwenyewe ni muhitaji.
Ah, Master nishakuelewa.
Kwa hiyo kitu kama hicho kikiwepo, mimi kama mimi nitashukuru na wenzangu lazima watashukuru.
KP.
Maanake unaondokewa na mtu, mimi ni mzee, naichungulia miaka 70.
Ah, Master bwana.
Kwa hiyo hata zile nguvu za hapa na pale nakuwa sina.
Sasa Master niwekee nini sasa?
Kwa hiyo kama wanafurahishwa na kazi za hawa ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, basi tutashukuru wakiwa wanatukumbuka, wanatujali nini, bima, unapata bima ya afya, mambo kama hayo.
Huo mlea ukiwa mbele mlea huwa inakuwa naishi kama kuzungumza. Ni hizi kazi za watu Master.
Kuna kazi za Kanumba mpaka sasa hivi unanufaika nazo?
Kazi za Kanumba hapana, ila nashukuru awamu ya 4 enzi za marehemu maskini
Pole sawa.
marehemu Magufuli alisimama, na wakati ule waziri wa michezo alikuwa Mwakyembe, walisimama angalau nikafutwa machozi.
Ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana.
Nashukuru sana.
Maeneo yametengewa ya kutosha.
Maana wakati ule walikuwa wakifanya kazi wakikabidhi, anakabidhi kila kitu, ila kwa utaratibu wa sasa hivi nashukuru serikali yangu imeweza hilo kipengele kukitoa.
Hivi ni viti ambavyo mnaviona ni viti ambavyo vimetengwa kwa ajili yenu.
Unakabidhi kazi lakini hatimiliki unabaki nayo mwenyewe.
Kwa hiyo
Kwa maana hiyo hata ukiondoka ile hatimiliki itaendelea kuishi na familia ikibaki itaendelea kuishi kwa ajili ya hiyo hatimiliki.
Labda kuna makampuni kama Steps ambao pia walikuwa wanasimamia kazi zake, Labda washawahi labda kukupa hata kiinua mgongo hata asilimia hata 30 au 40?
Na bahati mbaya sasa hivi Steps haipo, lakini niko nao vizuri. Siwezi kuwasema vibaya, niko nao vizuri, wananisapoti sana. Na sasa hivi iko Bongo Share ambayo tayari niko nao na tayari tutatengeneza documentary ya Kanumba na kampuni moja kutoka Marekani, na ndio hao nilienda nao India kwenda kuangalia wenzetu wanafanyaje pale Bollywood.
Na wamesema kwenye documentary, tumeona documentary sasa hivi ni wasanii wengi sana wanafanya. Umeshawahi labda kuanza labda kufanya documentary awepo mtu ambaye pia ambaye anafanana labda na Kanumba, au documentary yenu itakuwa katika namna gani?
Mimi nawaachia wao. Unajua mambo mengine waachie wale wataalamu. Sasa wenyewe watakachoona ni bora, mimi nitakubaliana nao.
Labda kuna ndugu yenu mmoja ambaye pia kidogo anafanana na Kanumba.
Bahati mbaya ni mimi katika upande wangu, familia yangu tulizaliwa sita, wote wametangulia mbele za haki, nimebaki mimi. Watoto wao wapo, lakini hawapendi mambo ya sanaa.
Sana. Okay. Shukrani mama.
Asanteni sana.